Blood and water.
Lakini ni neema kutoka kwa Bwana.
But it is the grace from God above.
Akamwambia Simoni, tangu sasa hivi ninakubadilishia jina.
And he told Simon, from today, and we am changing your name.
Utaitwa tena Simoni, utaitwa Petro.
And you will never be called Simon, but you will be called Peter.
Wewe nikwambie, hautaitwa tena wa masikini, utaitwa wa tajiri, utaitwa tena wa mbuka, lakini utaitwa wazazi.
Sikia, you will never be called poor, but you will be called rich. You will not, yes.
Hautaitwa tena, hautaitwa tena
You will not You will not be called somebody who lacks.
mkosefu. We give you, we give you, we give you.
We worship you,
Piga makofi na vigelegele kwa utukufu.
Let us clap our hands to the Lord.
Piga makofi na vigelegele kwa utukufu.
Let's clap our hands to the Lord.
Are you happy?
Je, umefurahia?
God is good all the time.
Mungu ni mwema kila wakati.
Piga makofi na vigelegele kwa utukufu wa Bwana.
Asante.
Tunakaa chini kwa utukufu wa Bwana.
Let us sit in the presence of the Lord.
Tunashukuru Mungu tena kuwa hapa. Tunashukuru Mungu kuwa hapa kwa siku ya leo.
We are so glad to be here today.
Wangapi wako na furaha watie mikono juu.
How many are happy?
Ambia mwenzako leo Mungu ni mwema.
Tell your brother that today the Lord is good.
Ambia mwenzako leo Mungu ni mwema. Nafikiri tuko pamoja manani mtafsiri. Tunataka tuwe pamoja na hawayakuwa stable.
Yes, we are together.
Tunahitaji uwe stable kusudi watu wasikie neno la Bwana. Tunashukuru kuwa hapa kwa siku ya leo.
We are so happy to be here today.
Mungu ameruhusu siku ya leo tuwe hapa.
The Lord has allowed us to be here today
Maana tulikuwa tunatarajia kuwa hapa,
because we were expecting to be here,
lakini muda ulikuwa bado haujafika.
but the date had not arrived.
Lakini leo ndio Mungu ameruhusu muda ufike.
But today the Lord has purposed that we should be here today.
Tuko pamoja.
Are we together?
Acha nijitambulishe kusudi munifahamie.
Let me introduce myself to you so that you can get to know me.
Ninashukuru kuwa kwa hii kanisa la EVC Tanzania.
I'm so glad and I'm so happy to be here at EVC Tanzania.
Kenya, Tanzania.
Kenya, Tanzania.
Manake hapa mko Kenya na mko tena mahali wanaita Tanzania.
Because you are here in Kenya at the same time you are in Tanzania.
Mjipigie makofi na vigelegele kwa utukufu wa Mungu.
Clap your hands to the Lord.
Ninashukuru kuwa hapa Kenya, Tanzania.
I'm happy to be here in Kenya, Tanzania.
Mungu wetu ni mwema sana.
The Lord is good.
Na mimi ninaitwa kwa jina la Mchungaji Sadiki Amani,
I go by the name Missionary Sadiki Amani,
all the way from Belgium.
All the way from Belgium. Na mimi naitwa Benjamin, all the way from Kenya.
Ndio kwenye ninaishi, ninatokea Ubelgiji.
Yes, he comes from Belgium.
Ubelgiji ni karibu ya UK huko
Belgium is close to the UK
na karibu ya France huko Ulaya.
and at the same time close to France over there in US.
Na niko hapa Kenya
And I'm here in Kenya for missions.
mission. Amena.
Amen.
Na Mungu ameruhusu niwe naenda mahali popote
God has allowed me to travel all over
kwa makanisa mbalimbali za Kenya.
in different churches in Kenya.
Nilishafika huko Nairobi,
I've reached Nairobi.
nimefika huko Mombasa
I've reached Mombasa.
na nimefika huko Master Beach.
And I've also reached Marsabit.
Huko Master Beach.
And last weekend you were in Mount Elgon also.
Na nilikuwa Mountain
Mount Elgon.
Gom.
Yes, border of Kenya and Uganda.
Nilikuwa kule. Ah, okay.
Yes.
Nimekuwa huko katika boda ya Kenya na Uganda.
No, no Uganda, yes.
Na niko ninazunguka makanisa mbalimbali.
And he's also still traveling to different places.
Ni kusema mimi ninakuwa mzalendo wa Kenya.
That is to show that I'm the real, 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 what?
Ninakuwa mzalendo, ninakuwa original wa Kenya.
Mzalendo. Yes, a real Mzalendo of Kenya.
Sema amen. Wanaita mzalendo Kiingereza?
Amen.
Hapana, mzalendo ni mwenyeji wa Kenya. Original citizen.
Citizen of Kenya. Oh, citizen Kenya, yes.
Sema amen. Ninakuwa citizen wa Kenya sasa.
He is a citizen of Kenya now.
Na ninafurahi kuwa hapa.
And he's very happy to be here.
Na ninakuwa na kanisa, tunakuwa na makanisa 5 huko Ubelgiji.
We have 5 churches over there in Belgium.
Na ninashukuru Mungu maana Mungu amejalia neema tuwe hapa.
And we thank God that God has given us the grace to be here today.
Sisi Mungu ametuchagua kusudi twende mahali popote
God has chosen us so that we can travel different places
kutangaza injili ya Bwana
to bring the message of God and to prepare the church of God.
na kutayarisha kanisa la Bwana. Mimi na mke wangu
Him and his and her wife, they are missionaries.
tulikuwa wa missionary. Hivi sasa niko nakwambia
And today, as we are telling you like this, her wife is in Burundi and is even right now preaching the gospel of the Lord.
mke wangu iko Burundi na iko kumadhabahu, iko nafanya kazi. Sema amena.
Say a big amen.
Na ninashukuru tena kuwa hapa, ameniambia ni wasalimu.
And also she has said that you should say hi to you guys.
Mungu anawapenda sana.
God loves you so much.
Na sisi tunakuwa na topic ambayo Mungu anatupatia kila mwaka.
God has been giving us topics every year to preach.
Mwaka jana Mungu ametupatia topic inasema to redeem a time.
Last year God gave us a message that is saying redeeming time.
Kukomboa muda. Mwaka juzi ilikuwa ni sanctification.
And the other year, 2024, it was sanctification.
Na hii mwaka Mungu ametupa ingine topic
And today, this year, 2026, God has given us a topic.
ambayo inasema uko wapi? Where are you?
The message is saying, where are you?
Unaweza kuambia mwenzako where are you?
You can tell your brother, where are you?
Ambia mwenzako uko wapi? Uko wapi?
Tell your friend, where are you?
Ambia watu watu uko wapi?
Where are you? Where are you? Where are you?
Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi?
Where are you? Where are you?
Sema amena.
Say a big amen.
Mungu ametupatia hii topic kwa ajili gani?
God has given us this topic because of what reason?
Mungu ametuambia watu hawako.
God has told us that people are not there.
Watu wamepotea, wamepotea.
People are lost to the things of the world.
Ni watumishi wa Mungu lakini wamepotelea kanisani.
They are the servants of God, but they have disappeared in the churches.
Ni waombaji lakini wamepotelea kanisani.
They are prayers, but they have disappeared out of the churches.
Ni Wakristo lakini wamepotelea.
They are Christians, but they have disappeared. They have run away from the churches.
Sasa Mungu akatuambia mwende muambie watu
And that is why God has told us to go and tell people, where are you?
wako wapi? Maana Mungu yuko anawatafuta hawaoni.
Because God is looking for you, but he cannot see you.
Na akatupatia ile neno katika Mwanzo.
And he has given us that word from the beginning.
Sema amena.
Amen. Say a big amen.
Na tutaisoma ile neno
And he has given us that word from the book of Genesis, and we are going to read that word.
katika neno ya Mwanzo sura 3 na mstari wa 9 hadi 10.
In the book of Genesis, verses 2, 2, 2,
Mwenyewe anaona asome 3:9 mpaka 10.
2, 10. And it said,
Tusomee haraka haraka. Nani ameona tusomee?
And it is saying, let me read it.
Soma.
And he said, I heard the sound of thee in the garden, and I was afraid, because I was naked, and I hid myself. Should I continue?
Yeah, achia tu pale.
Yes.
Mpaka 10.
Yes, that is verse 10.
Amen.
Amen.
Ni kusema Mungu aliuliza Adamu uko wapi?
And God asked Adam, where are you?
Ndio ilikuwa swali ambayo Mungu ameuliza Adamu.
That is what God asked Adam.
Wakati Adamu na Eva wamefanya dhambi,
When Adam and Eve had committed the sin, the voice of the Lord came and asked them, where are you?
sauti ya Mungu ikakuja ikauliza muko wapi? Ambia mwenzako where are you?
Ask your brother, where are you?
Sema amen.
Say a big amen.
Sasa leo maana hii topic ni ndefu sana
Because this topic is very big and very huge.
na Mungu ametupatia maufunuo mbalimbali.
And God has given us so many revelations.
Na kila kanisa tunakuwa na ufunuo ambao Mungu ametupatia.
And in every church we have been receiving revelations. Every church.
Na hapa Mungu ametupatia ufunuo wa hii kanisa.
And even in this church, God has given us a revelation for this church.
Na ni kama vile ujumbe ambao wewe mwenyewe uko unanisikia.
And that is the message to you who is listening right now.
Ni wewe mwenyewe uko unanisikia na watu wenyewe wako wanasikia.
That is to you who is listening right now and you who is watching and listening right now.
Sema amena.
Say a big amen.
Tunazungumza neno nasema the power of the name. Wanafanya vile vitu vya mnavijua hivi vitu vya kujifurahisha vya kufanya masturbation. Ndio wanaita masturbation. Mnavijua?
And many are there doing masturbation. Do you know those things?
Mnavijua vile mnavijua watu wako wanavijua.
Do you know them?
Wanajifurahisha, wanakutana wanafanya tendo hata kule kunani yake, fasi ya kuogea, kule kuchumba, anafanya anafungwa.
You see, these people are doing bad things there. They are doing masturbation there.
Na kuna watu wako hapo wanavifanya vile vitu Wako wanatazama.
And there are people here who do those things and they are looking at me now.
Hawako.
Are they here?
Hakuna watu wanafanya vile masturbation.
And they are not here. They are not here.
Mimi nauliza hawako humu? Wako kule kwetu Ubelgiji eh? Haiko hapa, hawako hapa Tanzania, hapa Kenya. Sema amena.
Amen.
Nataka nikwambie hivi.
I want to tell you, it's not going to church.
Sio kuingia mkanisa, sio kuokoka.
It's to say I'm saved.
Sio kuimba, ndio kuokoka.
It's not singing. To say I'm saved.
Mkanisa mnajaa watu wengi, mnajaa wamalaya,
Church, it's full of many people. It's full of
mnajaa washerati,
adulterers,
mnajaa walevi.
even drunkards. You find somebody is dancing. He's dancing like that.
Wale watu hawako hapa.
Those people, are they here?
Mimi nauliza hawako hapa?
Are they here?
Wale walevi hawako hapa?
Are those drunkards here?
Wako kwetu Ubelgiji eh?
Or are they in Belgium?
Washerati hawako hapa?
Adulterer, are they here?
Wako hapa. Na wa kanisa.
Are they in this church?
Na wako wananitazama.
And are you still looking at me?
Eh? No.
Then, and you dance, and you dance, and you dance.
Piga makofi na vigelegele.
Clap for Jesus! Clap for Jesus! Praise the Lord!
Tafuta kuwa na jina.
Tell somebody, look for a name.
Tafuta kuwa na jina, tafuta kuwa na jina.
Look for a name. Look for a name.
Tunasoma neno la Bwana.
From the word of God.
Tusome.
Let us read.
Mmoja anaweza kusomea kule.
Somebody to read for us.
Tunasoma Wafilipi. Tunaanza na Wafilipi.
We are reading the book of Philippians.
Sura 2 ya mstari wa 4 hadi 8. Tusome haraka haraka. Inasema nini? Wafilipi sura 2 mstari wa 4 hadi 8. Inasema nini?
Philippians chapter 2 verse.
4 up to 8.
I have a Kiswahili.
Soma mwenyewe anapata somo haraka haraka. Mwenyewe anakuwa kusoma tusome haraka haraka.
Soma ya Kiswahili.
Wafilipi sura 4 sura 2 mstari wa 4 hadi 8. Soma haraka haraka. Soma haraka haraka tukomboe muda.
Amen.
Hakuna mwenye anaona?
I have a Kiswahili.
Soma.
Wafilipi 2 mstari wa 4 inasema hivi: kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe.
bali kila mtu aangalie mambo ya mwingine.
Kila mtu aangalie mambo ya mwingine.
5 inasema kuweni na nia hiyo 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 ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. 6 inasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana.
Mungu mmeanuka. Kwa kushikamana.
7 inasema bali alijifanya hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu.
Kiingereza.
8 Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba.
Piga makofi na vigelegele kwa utukufu.
Clap for Jesus.
Tunasoma tena Mathayo.
We want to read in the book of
Mathayo sura 16 mstari wa 15 hadi 29. Ulikuwa unatupigia Yesu kiboti.
Matthew 16.
Anapiga kiboti. Mathayo 16 mstari wa 15 hadi 29. Kwa piga pole pole. Tusome. Mathayo 19 15 29. Nasema nini? Tusomee mwingine mahali hapa.
Kizungu, kizungu.
Soma haraka haraka.
Nasema hivi, akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa
Nani mwaninena mimi kuwa nani?
And you say who I am.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu
Yesu akamjibia akamwambia, heri wewe Simoni na Yona, sio mwili na damu imekufunulia ile, bali Baba wa Mungu wa mbingu aliyekufunulia ile.
bali Baba yangu aliye, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
Na wewe nakuambia sasa Simoni, Wewe Petro, juu ya mwamba huu utalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
wala milango ya kuzimu halitalishinda. Nami nitakupa wewe ufunguo
Na nitakupatia funguo wa ufalme wa mbingu.
za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalo
Na lolote ambalo utafanya nini duniani,
duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
piga makofi na vigelegele kwa utukufu wa Yesu.
Clap for Jesus.
Tunaenda Yohana 1:12 tunamalizia pale. Tufunge Biblia zetu. Tuingie mneno. Yohana 1:12 inasema nini?
John 3:12.
Inasema nini?
Yohana 1:12 inasema, bali wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Piga makofi na vigelegele kwa utukufu wa Yesu. Ndio tunazungumza leo, nasema jina.
We are talking about the name.
Jina ni kitu cha lazima sana.
The name is very important.
Na mtu mwenyewe atupatia jina ni Mungu.
And the one who can give your name is God.
Tuko pamoja?
Are we together?
Na Adamu alipoteza jina.
And Adam lost the name.
Na alipoteza jina kwa nini? Kwa ajili ya dhambi.
He lost the name because of sin.
Kitu kingine kinapoteza jina.
What makes a name to lost?
Hakuna kitu kingine ni dhambi.
It's only sin.
Ukifanya dhambi, unapotea mbele za Bwana.
If you do sin, you lost before the Lord.
Na Mungu atakuuliza, where are you?
And God will ask you, where are you?
Uko wapi?
Where are you?
Kama leo tumepata matatizo
If today you have problems,
ni kupitia jina. Sasa leo wanawake wanazaa kwa uchungu ni kupitia jina. Wamepoteza jina yeye wenyewe.
it's through that the name Adam and Eve.
Sema mama.
Amen.
Kama leo wanaume wanaoa wanatafuta pesa kwa jasho ni kupitia dhambi.
You see, even men are looking money, struggling, it's through Adam.
Na ndio maana nataka nakwambia, take your responsibility.
Na ndio sababu, that's why I want to tell you, take your responsibility.
Kama uko mwanaume hapa, kamata responsibility yako.
If you are a man here, take your responsibility.
Mwanamke ni nani? Ni msaidizi, sawa?
A wife is a helper to you.
Sasa mwanamke asipoteze nini? Asipoteze responsibility yako wewe mwanaume.
Yes, a man should not lose his responsibility.
Kwa sababu mchungaji wa kanisa ni mwanaume.
Because the pastor of the church is a man.
Mungu amepatia responsibility nani?
He gave the responsibility to Adam.
Adamu. Hawa alikuwa ni Musa,
Hawa was a helper.
lakini sasa Hawa
But now Hawa,
alituma wanapoteza responsibility kwa sababu ya nini? Ya akili.
yeah, he made Hawa to lose his responsibility because of the mind.
Ignorance. Nataka nikwambie, niseme nisiseme?
I want to tell you.
Ndio maana nataka nikwambie hivi.
That's why I want to tell you like this.
Mchungaji wa kanisa
The pastor of the church is a man.
ni mwanaume. Hawayanielewa, hawa ni kuja hapa.
You don't understand me.
Mchungaji wa kanisa anastahili kuwa mwana.
The pastor of the church should be a man.
Lakini leo niko nashangaa hapa, kila mtu na mwanamke wote ni mabisho.
And nowadays I wonder, everybody is a bishop, even the ladies, they are bishop.
Wanawake wote ni mabisho.
And
Na wanawake wanakuwa pastors.
the wives, we are here, we are pastors.
Nani alikuloga wewe?
And who believes you?
Hamtanielewa, lakini niko nakwambia ni biblical.
You will not understand me, but I'm talking about the Bible.
Soma neno la Mungu yote.
Read the whole word of God.
Hakuna nafasi yenyewe mwanamke aliongoza.
There is nowhere where a woman led was a mchungaji.
Alikuwa mchungaji. Sawa? Mama kwa nasema Kiingereza.
Oh.
Hakuna nafasi yenyewe mwanamke ameongoza kanisa.
There is no place where a lady led the church.
Angalia hata wanafunzi wa Yesu. Uliona mwanamke?
Look, the 12 disciples of Jesus. Do you saw a woman somewhere?
Si mwanamke? Mlikuwa mwanamke?
Was there a woman?
Mbona hamsemi sasa?
Why are you not talking?
Mimi naona sauti zote zinaanza kushuka.
Me, I see the voice are now coming down.
Kwa sababu niko nawasema, lakini mko watu wazuri sana.
I know that you will not accept because I'm talking about you.
Mwanamke anaona fanya kazi zote.
I want to tell you, a woman can do everything.
Anaweza kuwa mwombaji, anaweza kuwa mhubiri, anaweza kuwa nani?
He can be an intercessor. He can be a preacher.
Mwimbaji.
He can be a singer.
Lakini uchungaji, sema
But to be a pastor,
sema.
Tufanye mtu utukufu wa Yesu.
Wave your hands.
Lakini msinichukie sawa.
But don't hate me.
Unanichukia?
Do you hate me?
Niachie hapo. Kuna wanawake wanaanza kunichukia sasa.
You see women are trying to hate. They are started to hate. Amen.
Nataka nikwambie hivi.
I want to tell you like this.
Wakati Eva alikula tunda,
And when Eve ate the fruit, I'm asking, they ran.
mimi nauliza, si walikimbia? Nauliza hivi, si Eva ndio alituma anakula ile tunda, sawa?
It's either
Akapatia nani? Kisha wakafanya nini? Wakajikuta wako, kisha wakafanya nini? Mimi nauliza, Mungu aliita Eva, aliita Adamu.
God called Eva or Adam?
Kwa nini aliita Adamu?
Why did God call Adam?
Hakuita Eva.
Why not Eva?
Kwa sababu responsibility ya kuchunga kanisa
Because of that responsibilities of taking the charge, he gave to Adam.
alipatia nani? Na ndio maana alimuuliza Adamu, uko wapi?
That's why he asked Adam, where are you?
Mwambie mwenzako, take your responsibility. Kamata
Tell your neighbor, take your responsibility.
sema neno.
Amen.
Usinichukie, lakini niko nakwambia kweli.
Don't hate me, I'm telling you the truth.
Angalia katika nyumba yenyewe hakuna mwanaume na mwanamke, tuna watoto, angalia jinsi watoto wako.
Look the house there where the woman is, the man is not there.
Mwanaume ni mwanaume hata kama hana pesa.
A man is a man. A man is a man, even without money.
Ambaye leo mimi nataka niende huko. Mwanaume ni mwanaume hata kama hana nini?
A man is a man even without money.
Lakini mwanaume atafute hela, si asiseme tu ni mwanaume na mwanaume hana pesa kisha abakie hivyo. Hapana, mwanaume tafuta hela.
But
Mwanaume kama tafuta hela, tafuta hela.
it is good for a man to look for money. Tell your neighbor, look for money.
Hakuna kitu kibaya kumtumikia Mungu bila mwambie mwenzako,
There is nothing bad like serving God without money.
Kumtumikia Mungu bila hela ni shida.
Serving God without money is a problem.
Hapa kwenye tunasoma
Here we are reading.
ni habari za Yesu,
It's the message of Jesus.
wanafunzi wake. Wengine wananiita Yohana Mbatizaji,
Others call me John the Baptist.
wengine wananiita Eliya,
And some call me Eliah.
wengine wananiita nani? Wananiita nani? Yeremia,
And some call me Jeremiah.
wengine wananiita nabii.
And others call me prophet.
Nyinyi mnaniita mimi ni nani?
And who do you say I am?
Kwa nini Yesu aliwauliza wanafunzi wake?
And why did Jesus ask his disciple?
Alipenda kujua wanamuita jina yake, kwa vile wanajua, wanaconfirm, anataka kuconfirm kama anajua jina yake.
He wanted to confirm from them if they know his name.
Mtu mmoja ndiye alipata ufunuo,
Only one person gave the revelation, who is called
ndiye Petro. Petro alikuwa anaitwa Simoni.
Peter. And Peter was called Simon.
Simoni ni mtu mwenye hana msimamo.
Simon is somebody who does not have the msimamo.
Hana msimamo yoyote, msimamo stability.
He does not stability. Yeah.
Hana msimamo.
Simon has no stability.
Si mnakumbuka kama Petro alimkana Yesu mara tatu, sawa, si vile?
Do you remember Peter denied Jesus 3 times?
Si vile? Kisha tena akajirudi.
And then he came back.
Ni kusema Petro hakuwa na msimamo.
It means that Peter has no
Wanataka kuwa na msimamo. Sema amen.
Amen.
Kuwa na msimamo katika maisha yako. Usitoke kwa hii kanisa unatoka tu na kusema unakimbia tu.
Yeah, don't leave the church because they're talking about you.
Ukiona haupati mume humu unakimbia.
If you don't find a man here, you run away.
Ukiona upati mke humu unakimbia.
You don't find a woman, you run away.
Lakini nakwambia simama imara.
But I want to tell you, stand firm.
Anabariki mtu wa msimamo.
God blesses somebody who stands firm.
Mungu wa Yesu wakati alipouliza,
And when Jesus asked them, and then Peter answered,
Simoni akajibia. Akasema wewe ni Bwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai.
and he said, you are the Son of God who is alive.
Akamwambia Simoni, umejaliwa neema.
And then he said, Simon, you have grace.
Sio maji na damu na mwili ndio ilikufunulia.
It's not blood and water, but it is the Spirit.
Sio damu na mwili ndio ilikufunulia.
Not the blood and water,
Lakini ni neema kutoka kwa Bwana.
but it is the grace from God above.
Akamwambia Simoni, tangu sasa hivi ninakubadilishia jina.
And he told Simon, from today, and we That you be called rich.
Hautaitwa tena wanguka, lakini utaitwa wazazi.
You will not. Yes.
Hautaitwa tena, hautaitwa tena
You will not be called somebody who lacks.
mkosefu. Mungu atawabadilishia jina.
God is changing your name.
Sema amen.
God is changing your name.
Mungu atakubadilishia jina.
God is changing your name.
Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama tumepoteza jina,
Even if we lost our names,
lakini Yesu alikuja tena kutupatia jina.
but Jesus, He has come back to give us the names.
Na ndio maana leo tuko na pride,
That's why we are proud.
kwa sababu tuko watumishi wa Bwana.
Because we are the servants of God.
Kwa sababu gani?
One.
Yesu ameturudishia tena jina.
Jesus has returned back our names.
Sema amena.
Amen.
Sema amena.
Amen.
Piga makofi na vigelegele.
Clap for Jesus.
Nataka nikuambie hivi, usijipatie jina, hata Mungu akupatie jina.
I want to tell you like this. Don't give yourself a name. Let Jesus give you a name.
Watu wengi wanajipatia majina.
So many people give themselves a name.
Mimi ni bishop, oh, mimi ni pastor, oh, mimi
I am bishop. I am pastor. I am so and so.
niko bishop, usinione hivi.
I am a bishop. Don't see me like that.
Unaangalia bishop,
And then it says you start looking for that bishop in here and here.
unamwangalia,
You look for that bishop.
hafanani hata bishop,
You don't look like a bishop.
ni jina tu.
It's only just a name.
Acha nikwambie, nimeona hapa Kenya
I want to tell you. I have seen here in Kenya,
watu wanapenda kuwa bishop sana.
people likes to be bishops.
Mimi nauliza, watu wote wanaweza kuwa bishop?
May I ask you, all people, are they going to be bishops?
Acha nikwambie neno.
Let me tell you a word.
Unaona hii?
Do you see this?
Hii ni nini?
It's water.
Maji. Kwa nini tunaita maji?
Why do we call this water?
Si ni chupa?
It's a bottle.
Tunaita maji kwa sababu mko emo.
Yeah, we call it water because it is inside that bottle.
Si vile? Si vile? Tukisema tutoe maji,
And we say we remove that water.
tutaita water.
No, we shall call it a bottle.
Tutaita nini? Mimi nasema sawa, tutaita chupa.
We shall call a bottle.
Kama inaitwa maji
And if it is called water,
ni kwa sababu mko emo nini?
yeah.
Sasa nataka nikuambie hivi.
I want to tell you like this.
Kuitwa bishop haiko ndio inamaanisha kama uko bishop.
To be called a bishop, it doesn't mean that you are a bishop.
Unaweza kuwa bishop chupa.
You can be just a bishop with a bottle.
Kitu kina maana kina confirm, kitu kina identify kama uko bishop ni content.
Yeah.
Ni kitu kile kiko ndani.
What identifies to be a bishop is that content.
Nimesema kitu kinakuonyesha kama uko Mkristo
Yeah, what shows you are a Christian is your action.
ni matendo. Umenisikia mzuri?
Are you right?
Kitu kinaonyesha kama uko Mkristo ni nini? Matendo.
What shows you are a Christian is your action.
Biblia inatuambia tutawatambua kwa nini?
The Bible says you shall know them by their fruits.
Watakutambua kama uko bishop kwa matendo yako.
They will know if you are a bishop through the action.
Watakutambua kama unaokoka kwa nini?
Through action.
Watakutambua kama uko pastor kwa nini?
Through action.
Kwa matendo yako. Watakutambua kama uko mama mzuri kwa nini?
Through action.
Watakutambua kama uko nini?
They will know you by your action.
Uko mwombaji kwa nini?
Through action.
Kwa matendo, sio jina. Sema amen.
Amen.
Ndio maana Yesu akakuja duniani.
That's why Jesus came on the world.
Alipokuja duniani
And when he came on the world,
akajifanya kuwa haiko Mungu,
and he made himself not to be God,
akapigwa,
and he was beaten, and he was whatever,
akatemewa mate, ili mimi na wewe tufanye nini?
so that we and you may be saved.
Baada ya pale
After that,
akajisacrifice,
and he gave out himself,
Mungu akampatia jina.
and God gave him a name.
Unajua jina nini Mungu alimpatia jina?
Do you know why he gave him a name?
Tu amejitoa.
Because he gave out.
Ukijitoa katika roho na kweli,
If you give out, you give out in spirit and in truth,
Mungu atakupatia jina.
God shall give you a name.
Tuko pamoja?
Are we together?
Mwambie mwenzako kazi ndio inapatia mtu jina.
Tell your neighbor your work gives you a name.
Content ndio inakupatia jina.
Your content will give you a name.
Tunaona mambo manne yenye inatuma unapewa jina.
We want to see four things that can make you get a name.
Kitu cha kwanza, ukipenda upate jina,
The first one, if you want to get a name, you must have a vision.
uwe na maono. Tuko pamoja?
Are we together?
Kama hauna maono,
If you don't have a vision, you must get a name.
hautapata jina. Simama baba.
Stand our pastor.
Huyu tunamuita pastor juu ya nini?
We call him a pastor because of what?
Tunamuuliza jina yake nani?
What's her?
Unajua jina ya mchungaji wewe? Anaitwa nani? Mimi nauliza hivyo. Hiyo jina ndio inampatia kitu chochote.
Is that name giving him anything?
Hiyo jina yake ndio mnaona kitu chochote.
Is that name shows anything?
Yeye ni nani? Si mseme nguvu. Pastor, sawa?
Yes.
Sasa tukiona pastor tunaona nini?
If we see a pastor, we see what?
Tunaona nini?
We see what?
Tunaona nini? Tunaona nini?
What do we see?
Tunaona nini?
What do we see?
Hapana, haiko Mungu alikuwa anaonyesha hii. Unaona nini?
What do we see?
Kanisa!
We see the church.
Si ni pastor, si huyu unamuita pastor wa nini?
Yes, we say this is the pastor of EVC.
Kama nini? Si vile?
Yeah.
Kama tukisema EVC ente tunamuona nani?
We see pastor.
Tutamwona huyu?
No.
Eh? Tutamwona huyu?
No.
Tutamwona direct automatically, tutamwona pastor wake.
We shall see the pastor.
Na ukitafuta mtu anatafuta huyu.
And when they look for someone, they shall look.
Shida hapa polisi katafuta nani?
They will look for the pastor.
Tafuta huyu. Kwa sababu gani? Wanaona maono yake ya kanisa hii.
Yes, they see the vision of the church.
Ukitaka upate jina uwe na maono.
If you want to get a man, have a vision.
Ukitaka uwe na jina uwe na nini?
If you want to get a man, have a vision.
Tunaona mama kwanza, tunaona nini ndani yake? Tunaona nini ndani yake?
If you see,
Unaona maono gani yenyewe iko nayo ndani yake? Ni nani mwenye anafanyaka nini huyu? Nimemsikia mmemuita hapa, kuko jina nini mmemuita hapa, akasema mama pata kuja. Mliona nini? Nini mlimuita? Aje kufanya hapa mbele. Kuko kitu kenye kuna mtu mwenye alimuita hapa kisha nikaona anafanya kitu, sitaki kusema mnakijua wewe.
what do you see in me?
Alifanya nini? Niko nasikia mtu anasema nini? Mliona nini? Alikaribisha wageni na akafanya nini? Kwa nini mnamuita mlimuita aibu? Kwa sababu iko na nini?
You scolded me to sing because I'm a sinner.
Mwimbaji. Tuko pamoja?
Yes.
Hiyo ndio inampatia jina.
This is what gives me a name.
Ukimuona mama pastor, unamuona mwimbaji wa worship.
If you see Mama Pastor, you see the worshiper.
Nimeona yule mwimbaji huyu. Bila mimi kumjua, lakini nimemwangalia tu nikaona kama iko na kitu kinaitwa worship. Ni worship. Si vile?
Yes.
Mimi najua kama kiko ndani yake, sawa? Ni kusema sio jina yake ndio namtambulisha.
Yes, not my name.
Mimi nauliza jina yake nani mnajua? Eh? Sasa Naomi anatuambia kitu. Mimi nauliza Naomi anasema kitu. Kitu kenye kinapatia mtu kitu
What gives somebody?
ni kazi.
It's the work.
Kinakupatia jina.
It's what gives you the name.
Ukitaka uitwe jina,
If you want to be called a name,
uwe na maono.
you have a vision. You have to have a vision.
Mungu anabariki maono.
God blesses your vision.
Kama unaona mkanisa uko napigana sana mawivu
If you find a church where people are fighting because of jealousy,
kwa sababu ya maono yako na neema,
because of that vision, that they feel jealous of you.
wanakusikia wivu. Mimi nauliza, mimi mkiniona mimi jina langu nani Sadiki.
If you see, he's called Pastor Sadiq.
Inamaanisha kitu.
Does it mean something?
Mkiona Sadiki mnaona nini?
If you see Sadiq, you see what?
Mnaona nini? Mkiona Sadiki mnaona kitu gani? Sadiki mimi mwenyewe niko nasema hapo, mnaona kitu gani?
What do you see?
Mkiona Sadiki inamaanisha kitu gani? Inaonyesha kitu gani direct? Ya kwanza
Missionary,
missionary. Unasikia kisi mama yuko anasema?
prophet,
Ya pili evangelist.
Ya tatu, mtumishi wa Mungu. Sio vile? Ile ndio maono, ndio nakupatia jina.
Yes, those can give you a name.
Na kitu kinakupatia jina
And what gives us a name?
sio jina yako,
It's not your name.
ni Ukristo.
Yeah, the name.
Wakisema Mkristo
When they say Christian, they look at you.
wanakuangalia. Ile inatosha.
What is enough?
Mimi nasema ile inatosha.
Is that enough?
Haitoshi.
It's not enough.
Wanaangalia
They look your action.
matendo.
They look your action.
Matendo ndio itakuidentify.
It's
Mwambie mwenzako matendo ndio itakutambulisha.
your action that will identify you.
Matendo mazuri, watu wanasema wow.
If you have good action, one word wanasema wewe, they say you're born again.
Wakiona matendo yako ndio yako.
When they see your action, brother,
Eh? Lawrence wanaangalia matendo.
they look your action.
Watapiga nini?
To be, they look your action.
Tuone kama vile huyu anaokoka kweli.
They look your action. Is this brother? Is he saved?
Action ndio itakuonyesha kama umeokoka. Na ndio itakupatia jina.
And it will give you a name.
Ukitaka jina, fanya matendo mazuri
If you want a name, just do have good action.
na ukuwe na maono.
And you have a vision.
Ya pili, kitu kinakupatia jina
The second one that can give you a name,
ni kazi yenyewe unafanya.
it's the work that you are doing.
Sikia nikwambie, fanya kazi.
Let me tell you, do the work.
Mwambie mwenzako fanya kazi.
Tell your neighbor to do the work of God.
Fanya kazi itakupatia jina.
Do the work of God. It will give you a name.
Sema amen.
Amen.
Itakupatia nini?
It will give you a name.
Pesa. Ukitaka kuwa maskini usifanye kazi,
If you want to be poor, don't work.
utakufa maskini.
You just die poor.
Ukitaka kupata pesa na ujulikane,
If you want to get money now and then people to know you, do work.
fanya kazi. Sema amen. Ya tatu ni sacrifice.
The third one, sacrifice.
Jitoe.
Yeah, you should sacrifice.
Ukijitoa, nakwambia Mungu atakupatia jina.
If you sacrifice, God shall give you a name.
Na ndio maana Mungu alipatia Yesu majina kupita, jina kupita majina.
And that's why God gave Jesus the name above all the names.
Kwa sababu amejitoa, akaitika shida, akaitika matatizo, na wewe tuokoe.
Because he gave out. And then he accepted. He accepted all them so that all of us may be saved.
Piga makofi vigelegele kwa Yesu.
Clap for Jesus.
Kitu kinakupatia jina ya nne
The third one, pay the price.
ni kulipa gharama. Acha ulipe gharama mama, watu wakuseme, watu wakutukane, lakini simama imara.
Pay the price, Mama. Let people talk about you. Let people stand firm.
Usiache kazi ya Mungu,
Don't leave the work of God. Because people have talked about you.
usiache kazi ya Mungu
Don't leave the work of God.
ya kutukaniwa.
Because of what not now.
Usiache kazi ya Mungu ya mateso.
Don't leave the work of God. Because of persecution.
Vumilia,
You persevere.
na ukivumilia mpaka mwisho, Mungu atakupatia jina, atakubariki, Mungu atakuinua.
And if you persevere until the end, God shall give you a name. God shall bless you. God shall lift you.
Ukivumilia kwa hii kanisa, Mungu atabadilisha jina lenu, badilisha kanisa lenu.
And if you are here, God shall change your name. God shall change the church.
Mungu atawatolea watu kama vile mimi mnakuja.
God shall bring people from far.
Mungu atawaletea watu kuja kuwahubiri, atawaletea watu kuja kuwabariki.
God shall bring people to preach. God shall bless bring people to preach.
Kwa sababu gani?
Because of what?
Umejitoa, umejisacrifice.
You have given out yourself.
Hauwezi kubarikiwa kama ujisacrifice.
You cannot be blessed if you don't give out yourself.
Kiroho,
Spiritually and carnally.
mimi mwenyewe mko naona hapa,
Here you can see him himself with two eyes.
nimepita kwa shida mingi sana.
He has passed a lot of problems
Useme nende Ulaya, useme nende Ulaya.
for him to go to UK.
Nilikuwa navaa viatu vyenye havifanani
He used to wear shoes which are not, does not rhyme, different.
na nilikuwa navaa manguo yenye nakatika,
And he used to wear the longs which are torn.
na niko nahubiri.
And he was just preaching and dancing for the Lord.
Uko unaniona ile mateso?
Do you see those persecution, temptation?
Mungu akaniambia
But God told him, don't see people, look upon me.
usiangalie watu, angalia mimi Mungu. Mwambie mwenzako usiangalie watu,
Tell your neighbor, don't look people, look upon God.
angalia Mungu. Mungu akasema nitabadilisha maisha yako.
And God told him that he will change his life.
And I will change your name.
Watu wanakucheka leo,
What people are laughing at you, tomorrow they shall respect you.
kesho watakuheshimu. Sema amina.
Amen.
Mungu akasema nitabadilisha jina
God told him that he will change his name.
na watu watakucheka.
And people shall,
Nikacheka sana.
and he laughed.
Mimi nilianza kumtumikia Mungu nikiwa na miaka 12.
He started serving God when he had 12 years.
Niko nahubiri Injili.
He was preaching the gospel.
Lakini Mungu ananiambia vumilia.
And God was telling him to persevere.
Wewe tu kwangu.
Yes.
Mimi nitakubariki.
I will bless you.
Mimi naangalia Mungu, Mungu hii mateso. Hakuna kitu kibaya sana vile kumtumikia Mungu na nini? Na
Skinny.
wenzako masikini uende katika jina la Yesu Kristo.
Let that poverty go away in Jesus' name.
Umasikini utoke katika maisha yako katika jina la Yesu.
Poverty, let it go in Jesus' name.
Umasikini utoke kwa nyumba yako katika jina la Yesu.
Let that poverty go in Jesus' name.
Umasikini utoke kwa watoto wako katika jina la Yesu.
Let that poverty go in Jesus' name.
Tunahitaji watu wa pesa na watu wanaotumikia.
We need those people who have money and they serve God.
Hata mchungaji anahitaji watu wenye wako na pesa hapa.
Even the pastor needs people who have money.
Ukitaka kumuona cheko ya mchungaji na cheko ya mama mchungaji, leta kuku.
If you want to see the laughter of Mama Mchungaji and Pastor, bring a chicken here.
Kuku iko na pia nafanya hivi.
And then the chicken comes.
Utaona cheko ya mchungaji.
You will see my kicheko. You will see my laughter.
Kwa sababu anaona kuku iko pale.
Because I've seen that chicken.
Leta hizi, mwambie mwenzako leta hizi.
Bring that money.
Utaona cheko ya mchungaji.
And then you see the laughter of the pastor.
Mwambie mwenzako acha kuchokesha wachungaji.
Don't trouble the pastor.
Mwambie mwenzako acha kuchokesha wachungaji. Mwambie mwenzako.
Don't trouble pastors.
Unapenda kila siku, mama mchungaji niombee.
You want always say to say, "Pastor, pray for me.
Mchungaji niombee.
The pastor, pray for me."
Unachokesha mchungaji wewe.
You're troubling the pastor.
Sema amen. Ukileta pesa ninakwambia mchungaji utamuona jinsi atakuombea na upako.
If you bring money, you see the way pastor will pray to you with anointing.
Ataomba na upako yule.
He will pray with anointing.
Ila maulize, usema mchungaji.
Have you ever seen the anointing of this man of God?
Leta pesa tu.
Bring that money.
Utaona upako wa mchungaji.
You will see that anointing.
Lakini kama hauna pesa unaambia mchungaji niombee.
Every time you come, "Pastor, pray for me."
Atakufanya hivi baba katika jina la Yesu. Sema
Clap for Jesus.
Mungu akaniambia nitabadilisha jina yako.
God told him, "I will change your name."
Na wewe Mungu atabadilisha jina yako.
And God is going to change your name.
Atabadilisha maisha yako.
God is changing your life.
Wewe mwenyewe unaniangalia utakuwa msaada kwa jamii.
Oh, you that are looking at me, you're going to be a helper in this earth.
Utakuwa msaada katika nchi yetu.
You're going to be a helper in the nation of Kenya.
Utasaidia watu wa Kenya.
You will help Kenya.
Ndio maana hata hivi, hata hivi.
Don't be jealousy. Don't be jealous. Don't be jealous.
Sema amena.
Amen.
Mungu akakupatia jina.
God is giving you a name.
Nisikia nikwambie na
I want to conclude.
siki sio dhambi. Mungu akaniambia nataka kukutoa sasa.
And then God told him.
Nikasema Mungu nitoe.
And then he told God, "Remove me."
Mungu akanibeba.
And then God carried him with his family.
Mimi na jamaa yangu. Nikajikuta ninaingia Ulaya.
Then he found himself in the UK.
Mimi mwenyewe nilikuwa nafanya nini?
And he
Viatu vinavyofanana.
was putting on different colors of shoes with a torn trouser.
Na nini? Na nani ya kupasuka.
And the trouser which is torn.
Lakini leo
But today, God has changed my name.
Mungu amebadilisha jina. Kwa mhubiri
Today is a preacher, international.
nilikuwa naenda nafasi zote.
He goes everywhere.
Naenda mahali popote
He goes everywhere with an aeroplane, preaching the gospel.
kuhubiri Injili. Na wewe, mwambie mwenzako, na wewe usijidharau.
And you, don't neglect yourself.
Mungu atabadilisha jina yako.
God is changing your name.
Usijiite jina,
Don't give yourself a name.
acha Mungu akupatie jina.
Let God give you a name.
Muda unafika,
The time is coming.
Mungu atakupatia jina.
God will give you a name.
Hapana kujiita bishop tu watu wakuone, bishop wakuone kama uko bishop. Hapana!
Don't call your name bishop, people to see you.
Watu watakuona tu bishop wako.
People shall see you.
Lakini Mungu atakupatia jina.
The time God shall give your name, people shall see you.
Mark.
Mungu akampatia majina kupita majina yote,
He gave him the name above all the names.
na kila goti litakunjwa
And every knee shall bow, and every tongue confess
na kila ulimi utakiri kuwa Yesu ni Bwana.
that Jesus is Lord.
Kwa maana leo tunakiri Yesu ni Bwana.
That's why today we,
Kwa sababu gani?
because
Mungu ametupatia jina.
God has given us a name.
Tunahubiri injili leo kwa sababu Mungu ametupatia jina.
We preach the gospel because God gave us a name.
Tunaenda Ulaya kwa sababu ya Yesu Kristo.
We go to UK because of Jesus.
Tunaenda mahali pote ulimwengu mzima, Ulaya, Amerika,
Yes. We go to UK, Australia, Sweden,
Australia, Sweden, kwa sababu ya jina ya Yesu Kristo.
because of the name of Jesus.
Tunakuwa proud kwa sababu ya jina ya Yesu Kristo.
We are proud because of the name of Jesus.
Tunaitwa leo missionary kwa sababu ya Yesu Kristo.
Today we are all missionaries because of Jesus.
Tunaitwa leo watumishi wa Bwana
Today we are called servants of God because of Jesus.
kwa sababu ya Yesu Kristo.
And you, God is giving you a name.
Mungu atakubadilishia. Usijidharau.
Don't neglect yourself.
Mungu amekujua.
God knows you.
Usikudharau.
Let people neglect you.
Oh my goodness. Nataka nikwambie hivi.
I want to tell you like this.
Usijidharau wewe.
Don't neglect yourself.
Uko mtu wa maana.
You are very important.
Mungu anakujua.
God knows you.
Mungu anakubadilishia jina.
God shall change your name.
Utakuwa msaada kwa jamii yako.
You will be a helper in your family.
Utakuwa msaada kwa nchi ya Kenya.
You will be a helper in our country.
Utakuwa msaada kwa nchi ya Kongo.
You will be a helper in Congo.
Msaada kwa nchi ya Tanzania.
You will be a helper in Tanzania.
Msaada kwa nchi ya UK.
You shall be a helper in the UK.
Msaada kwa nchi ya Afrika.
You will be a helper even in Africa.
Afrika yote itakuwa msaada. Simama.
You will be a helper. Stand up.
Utakuwa msaada.
You will be a helper.
Utakuwa msaada.
Tell your neighbor, you will be a helper. You will be a helper. Where are you? God is tell anybody who is close to you. Where are you? Where are you? Where are you?
Tembea, tembea.
Where are you, brother? Where are you? God is looking for you.
Mungu anataka kubadilishia jina.
God wants to change your name.
Kubadilishia.
God is changing your name.
Mungu anakubadilishia jina.
God is changing your name. Amen.
Mungu atakubadilishia jina.
God is changing your name. Oh,
Usijidharau.
don't neglect yourself.
Mungu atawabadilishia jina.
God is changing our name.
Kanisa Mungu ataibadilisha.
God is changing the name of this church.
Usijidharau.
Let not us neglect ourselves.
Mungu basi kwa ajili ya maisha yako.
Yes.
Funga macho yako tuombe Mungu. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi Bwana Mungu
Ongeza sauti. Nashangaa kabisa nikifika jinsi ulivyo
nyota
tangu. Ongeza sauti ya keyboard.
roho yangu
Roho yangu na ikuimbie, jinsi wewe ulivyo.
Funga macho yako, funga macho yako.
Asante Bwana.
Tunataka omba. Anza kujiombea wewe pekee.
Nakushukuru Bwana.
Mwambie Mungu akusaidie katika maisha yako.
Baba yangu, asante.
Mwambie Mungu akubadilishie jina.
Nashukuru kwa sababu ya wakati.
Nisaidie katika familia yangu.
Nashukuru kwa sababu ya hii wakati.
Badilisha maisha yangu.
Nakushukuru Jehova Jireh. Bwana Yesu, ulifanya kitu cha kipekee.
Umenipea jina, umenipea jina Mungu wa rehema, umenipea jina mtakatifu wa watakatifu. Na kushukuru kwa sababu ya huu wakati, na kushukuru kwa sababu ya neno lako. Asante Baba kwa sababu ya hilo jina, asante kwa sababu ya siku ya leo Baba, unanipatia jina Mesia, unanipea jina Jehova Jireh, unanipea jina mtakatifu wa watakatifu, unanipea jina Mungu wa ajabu. Sauti ya keyboard tafadhali, sauti ya keyboard, sauti.
Wangapi wanahitaji Mungu awasaidie? Watie mkono juu. Nani anahitaji Mungu awasaidie? Wale wanahitaji wakuje, wakuje, wakuje.
Nakushukuru
Shida ya Mungu. Kuja, upate jina, Mungu akusaidie.
Cheza kiyangu.
Tia mkono wako juu, tia mkono wako juu. Alpha and Omega. You are Yahweh. Tia mkono wako juu, tia mkono. You are Yahweh.
Alpha Omega. You are Yahweh, Alpha
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha Omega. You are Yahweh. Alpha Omega.
Sasa nikwambie, Mungu wetu ni mwaminifu. Ni siku mingi umeteseka. Ni siku mingi umepita mateso, shida na matatizo. Lakini siku ya leo Mungu atabadilisha jina lako.
Yes.
Mungu atakubadilishia jina.
God is changing your name.
Utanikumbuka hili ninakwambia.
You remember this, what I'm talking.
Watu wengine walikudharau,
People who neglected you,
watakuheshimu kesho.
they will give you respect tomorrow.
Watakuheshimu.
They will give you respect.
Leo watu wengine wamenidharau. Leo watu wengine wamenidharau.
Those people who have neglected you,
Leo watakuwa wananiheshimu.
they will respect you.
Kwa sababu gani? Mungu amebadilisha jina.
Because God changed the name.
Na wewe Mungu atakubadilishia jina.
And God is changing the name.
Ulikuwa na shida ya pesa,
You have a problem of money.
ulikuwa na shida ya kusomesha watoto,
You have a problem of,
ulikuwa na shida ya kusoma,
you have a problem of educating children.
ulikuwa na shida ya magonjwa.
You have a problem of sickness.
Mungu atatenda matendo makubwa.
God is doing too big act.
Funga macho yako tuombe Mungu.
Close your eyes.
Funga macho yako.
Close your eyes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakabidhi wana wako hawa wamekuja mbele zako,
Our Heavenly Father, I commit these people before you.
wamesikia maneno yako
They have heard your word,
na wamekuja ili wabadilishie jina.
and they have come that we may change their names.
Walikuwa na majina ya kudharauliwa,
They had names that were neglected.
walikuwa na majina ya mateso,
They had the names of persecution.
walikuwa na majina ya magumu,
They had the names of difficulty.
lakini leo
But today, we are changing their names.
utabadilisha majina yao. Mungu utawabariki, Mungu utawasaidia, Mungu utawaonekania, Wale wote wana shida,
God, you are blessing them. God, you are helping them. God will Receive. All of them that have problems, in the name of Jesus,
jina la Yesu, wapokee